Ajali iliyohusisha matatu ya Narok Line Sacco na basi la shule ya Mesabisabi jana mwendo wa saa 1 usiku katika daraja la Olin kwenye barabara kuu ya Narok-Bomet imewaacha watu sita wakiwa wamefariki. Manusura wawili Buragi Muturi na Nyancha Mamari waliokuwa kwenye basi kutoka kwa safari ya kidini huko Masai Mara wanaelezea matukio yaliyojiri kabla ya ajali hiyo, wakielezea kuwa walikuwa wamelala kabla ya kuamshwa na mshindo mkubwa.
Mimi sikujua, nilikuwa ninalala tu hivi. Sasa kushtukia nikasikia mlio wa gari. Kwa hivyo mimi sikujua. Tuliposhtukia tukitoka huko tukapata gari imegonga ingine. Unajua wamama wakiingia gari wanalala. Hiyo ndio kazi yao, na tulikuwa tumefanya kazi nyingi.
Tunatoka Masai Mara, maneno ya kanisa. Tunakuja huko Jumapili, leo ndio wakati tunarudi nyumbani. Naona gari ilifika hapa inaanza kuyunga yunga kwa para, ikayunga yunga ikagonga mahali kwa tulikuwa watu 30.
Abiria watatu kutoka kwenye matatu ya Narok Line walifariki papo hapo na waliokuwa mahututi walikimbizwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Ololung'a ambapo watu watatu kati yao msichana mmoja na wanawake wawili walifariki walipokuwa wakipokea matibabu. Hata hivyo, abiria wengine 16 walijeruhiwa vibaya huku 10 wakiwa na majeraha madogo. Waliofariki walipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Narok wakisubiri kufanyiwa uchunguzi. Eneo hili ambalo ni eneo linalojulikana kwa matukio ya ajali nyingi lilishuhudia ajali nyingine siku 2 zilizopita ambapo mmoja alifariki papo hapo baada ya gari aina ya Toyota na basi la Easy Coach kugongana. Wakenya sasa wanatakiwa kuwa makini wanapotumia barabara hususan msimu huu wa sherehe. Rukia Hussein, Runinga ya KU.